Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania imesema kuwa kwa sasa hali ya vyama vya ushirika nchini ni nzuri kutokana na kuweka mfumo wa kufuatilia mienendo ya utendaji wa vyama hivyo na kudhibiti vitendo vya ubadhirifu wa mali za ushirika. Hayo yamesemwa leo na mrajisi mkuu wa vyama vya ushirika nchini wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye maonyesho ya sikukuu ya wakulima kitaifa yanayofanyika jijini Mbeya.
Siku za nyuma kidogo tulikuwa na changamoto kubwa kwenye sekta ya ushirika, na labda habari nyingi ambazo zilikuwa zinatoka ni yale matatizo ambayo yako kwenye ushirika. Lakini wahakikishie kwamba serikali kupitia Wizara ya Kilimo, kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika, tumefanya kazi kubwa sana, na kwa sasa kuna mabadiliko makubwa. Niseme kwamba kulikuwa na maeneo ambayo tumeangalia vizuri ili kuweza kuboresha ushirika. Eneo kubwa lilikuwa ni eneo la ubadhilifu na wizi kwenye vyama vya ushirika. Kwa maana ya kwamba wale watendaji wanaoajiriwa, lakini pia wale wajumbe wa bodi wanaochaguliwa na wanachama, wengi wao walikuwa hawako vizuri, kwa maana kwamba kulikuwa na wizi mkubwa. Niseme tu, popote pale huwa kuna wizi. Hata Ulaya, hata wapi kuna wizi. Na namna nzuri ya kudhibiti wizi na ubadhilifu ni kuweka mifumo ambayo inafanya watu wanaweza kabanwa na ile mifumo. Na hiki ni ambacho tumekifanya. Kwa sasa Tume ya Maendeleo ya Ushirika inamalizia au imeshakamilisha zoezi la kutengeneza mfumo wa electronic kwa ajili ya kusajili wakulima wote, kusajili wanachama wote na wanaushirika wote wa vyama vya ushirika ili kuweza kuwatambua na kujua shughuli zao. Kwa hiyo kwenye mfumo ambao tumeutengeneza, manake kila chama cha ushirika kitakuwa kinahitajika kuripoti taarifa yake kupitia huo mfumo. Kwa hiyo kuanzia chama mwanachama, chama chake, maafisa ushirika wa wilaya, maafisa ushirika wa mkoa ambao tunaita warajisi, mpaka kwa mrajisi mkuu wa taifa, taarifa zile zitakuwa zinapitia kwenye mfumo. Na tunaamini kwamba kwa kutambua tutakuwa tumesolve tatizo kubwa.
Kisha akagusia uchaguzi wa vyama vikuu vya ushirika na vyama vya msingi.
Lakini tumeangalia sana kwenye uchaguzi wa wale wajumbe wa vyama, wajumbe wa bodi za vyama vya ushirika. Tumeshirikiana kwa karibu sana na mamlaka zile ambazo TAKUKURU, mamlaka za mikoa, mamlaka za wilaya, kuhakikisha kwamba tunafanya vetting ya viongozi wale ambao wanaingia kwenye uongozi. Kwa sababu tunajua ni kweli mtu anaweza kaingia mzuri akatoka ni mbaya, lakini angalau basi wale ambao wanaingia tuwe tumewajua na tumewatambua kabla ya kuwabana, lakini pia tuwatambue. Kwa hiyo hili zoezi, kwa mfano mwaka jana tulikuwa na uchaguzi mkubwa sana kwenye vyama vingi vya ushirika. Kwa hiyo tumepata viongozi wazuri, na niwahakikishie kwamba hatujapata changamoto kubwa kama ilivyokuwa katika kipindi cha miaka miwili kwamba watu wameibiana, watu wameuza mali za ushirika au wamefanya nini. Hatujapata vitu kama hivyo. Lakini tumeshirikiana pia kwa karibu na hizi mamlaka ambazo nimezitaja kama TAKUKURU, polisi, mahakama pamoja na mamlaka zile za wilaya na mikoa, kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa wameibia vyama vya ushirika tunawabana ipasavyo, na tumerudisha pesa nyingi za vyama vya ushirika, na bado kama kuna maeneo ambayo yana changamoto tunaendelea kufanyia kazi. Lakini kwa kiwango kikubwa ule wizi ambao ulikuwa unafanyika kiholela holela kwenye vyama vya ushirika tumeupunguza, na tunaamini kwamba utaisha kabisa. Of course binadamu ni binadamu, unabana huku na yeye anachomokea huku. Bado kuna wachache ambao wanafanya, bado wanaendelea kuiba kwenye vyama vya ushirika, lakini tumewatahadharisha kwamba tukikukuta umetumia mali ya ushirika, mali ya wanachama visivyo au kinyume na utaratibu, sisi hatutakuwa na msalia mtume.
Katika kuhakikisha wakulima wote nchini wanakuwa wanachama wa vyama vya ushirika, mrajisi huyo akaeleza hatua walizochukua.
Tumeelekeza kwamba vyama vikuu pamoja na vile vyama vya msingi watambue wale wanachama kwa kupitia mazao yao, waweke tu vigezo vyao. Sisi hatutaki kuambia kwamba wote waingie, kwa sababu kuna mtu mwingine pia ni mkorofi, kuna mtu mwingine sijui amekuaje, mwingine analima leo hapa kesho anauza kule. Kwa hiyo waweke vigezo vyao pale vya kutambua kwamba hawa waliokuwa na sifa hizi na hizi na hizi tuwatambue kwa wakulima, kwa sababu hata usipowatambua wataendelea kupata huduma kwenye vyama vyenu, kwa sababu sisi kama serikali tumetoa mwongozo kwamba korosho vyama vya ushirika, miwa vyama vya ushirika, pamba vyama vya ushirika, kahawa vyama vya ushirika. Kwa hiyo hata usipomtambua kama mwanaushirika, si lazima anapata huduma. Kwa hiyo tumesema wawatambue sasa, na tumeshatoa maelekezo namna gani ya kufanya, na tunaamini kwamba hicho kitu kitaisha baada ya muda mfupi, wote watakuwa wanaushirika na tutakuwa tunapata viongozi wazuri, kwa sababu tutakuwa na pool kubwa ya watu wanaogombea, na sasa tutapata viongozi wazuri zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.